Mzee baba, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kaa, harakati zinasonga?
Shwari kabisa. Mungu ana bless.
Naona upo.
Nipo tunapambana.
Au sio? Nimeingia tu hapa kuna jengo la Magic Builders huko juu. Nikakutana purukushani nyingi, waandishi wengi, yani kama kuna vurugu fulani zinaendelea baina yako na Ndaro. Kwani ugomvi wenu bado hamjaumaliza au hii haipo serious kwamba mnatengeneza kitu?
Huu utaisha pale ambapo kijana atakubali kwamba mimi haniwezi.
Ni mkali.
Ni kama Uingereza pale ambapo kina Liverpool kina nao shakubali Man City hatumuwezi.
Hatuwezi.
Ya, ndio hivyo hivyo.
Shida ilikuwa ni nini? Sababu ya kugombana nyinyi nini?
Shida ni ubishi. Shida ni ubishi kuona kwamba huyu amwezi. Yani respect. Unajua kama mimi kama namba moja inabidi watu wa respect. Kwa hiyo ukianza tena kunishika masharubu kidogo inakuwa sio nzuri.
Kwa nini namba moja kuna nini? Kuchekesha au hisabati?
Yaani umetaja vitu viwili hapo tayari hapo. Ongezea na vingine, vyote namba moja.
Kwa Ndaro lakini au kwa wote wachekeshaji?
Aje yeye, aje wengine wengi fresh.
Mimi kinachonipa nafasi ya kuuliza hivi ni kwamba kipi kinakupa kiburi cha kuona wewe ni namba moja? Wachekeshaji wako wengi Bongo hapa, Ndaro na mashabiki zake, naona mashabiki zake, lakini imetokea kama purukusha zimekuwa ni nyingi. Shida ni yani ni kwa maana kwamba kipi kinakupa kiburi wewe kuwa namba moja?
Sio kiburi. Kusema kiburi unakosea. Unajua kuna kiburi na ukweli. Huu ni ukweli, sio kiburi.
Na ukweli usababisha na nini mashabiki?
Facts, data, consistency. Na kuchanganya hapo.
Au mchanganya naelewa.
Yeah.
Facts, data, consistency.
Consistency.
Okay.
Basi zote zinaonyesha kwamba dau kijana huyu yupo pale juu.
Kikubwa ambacho kinazungumzwa na Ndaro ni kwamba anataka kuongea na wachekeshaji ambao wana magari kwa sababu yeye sasa hivi ana gari na ameandika hata kwenye Instagram account yake, kwenye post yake ameandika hivyo.
Yeah. Yeah.
Wewe hauna gari, huoni kwamba A level ni tofauti wewe kubishana na Ndaro kwa sababu ya hicho kitu, kwa sababu na kile ambacho amekisema?
Okay, moja ni gari la ushindi, kwa hiyo huwezi ukalicount kama umelipambania sana kwenye maisha yako. Mbili, kwa mtu mwenye akili timamu anayejua maisha vizuri, gari sio kitu cha kujisifia. Watu wanajisifia real estate huko, mtu ana viwanja vingi, yaani vitu fulani ambavyo thamani yake inakuwa kila siku. Gari ukinunua leo, kesho umetoa showroom milioni 26, kesho ukishaingiza barabarani milioni 20, 22. Kwa mtu mwenye akili hawezi akajisifia mambo ya magari.
Ambayo milioni 10 mwenyewe ongeza kununua gari.
Mimi sasa hivi naweza nikanunua gari, ila kwa sasa hivi naona gari la dream yangu ile kabisa.
Dream car.
Kwa hela za sasa hivi bado. Naangalia vijana kwanza wanachukua, mwingine Subaru, mwingine ana Crown, mwingine nini, lakini hapana. Mimi nataka custom made cars.
Custom made car.
Na kuchanganya.
Kitu gani? So mimi mnanichanganya mtazamaji.
Naomba uka Google baadaye. Mimi nataka gari zile ambazo unatoa order kwamba nataka gari langu liwe hivi, liwe hivi, liwe hivi for me yani.
Custom mwenyewe, customize.
Custom made, yeah, una customize ile. Na hazitoki bongo hizo, unatengenezewa nani huko Italy, huko yeah.
Ikitokea mtu akatoa mamilioni ya pesa likawekwa pambano sasa hivi Leonardo apambane na Ndaro apigane kwenye jukwaa. Unafikiri Ndaro utamtoa kwa knockout au inakuwaje?
Haina haja ya mamilioni, 3,000 tu. Tunaenda pale kwenye stage na mnyoosha na jokes zangu 295.950. Namnyoosha pale, anashindwa, anaondoka nyumbani. Sina shida hata mamilioni.
Kuna moja comment ambayo shabiki nimeiona, alicomment kwenye zile posti zenu ambazo mmezishare wewe na Ndaro mkiwa mna mabishano hayo. Mmoja akasema hii ni inatengenezwa kwa ajili ya show fulani, mwingine akasema hii ni serious issue lakini sijapenda kwa sababu wote nyinyi ni wachekeshaji.
Yeah.
Kwenye comment hizi mbili kwako unazijibu vipi kwamba hii ni trending ambayo inatengenezwa, lakini pia huyu alisema kwamba hajapenda kwa sababu wote ni wachekeshaji na mmetokea pamoja, mmekuwa wote?
Kila mtu ana maono yake, lakini kama ulivyosema hapo awali kwamba ikitokea mtu akaweka kibunda mezani, mimi majibu yake labda nitayasema wakiiweka hivyo. Kibunda mezani tupige show. Majibu yake ndo atayapata siku hiyo. Siongee sana.
Na hiyo ambayo alisema kwamba hajapenda unamwambia nini?
Kwanza huu msuguano.
Msuguano baina yako wewe na Ndaro, msuguano
Msuguano. Huu ni una afya sana kwenye tasnia yetu.
tasnia.
Afya kubwa sana kwa sababu ili game likue inabidi mmoja awe juu. Sasa yule wa chini yake akigoma, ule msuguano unazidi kumpeleka mmoja juu zaidi.
Kwa hiyo mmoja lazima awe juu.
Lazima awe juu.
Na aliye juu nani?
Sasa mnaongea nani hapa bwana? It's easy.
Ni wewe. Hata afanyeje?
Sijui tu afanyeje yani.
Sawa, kwa yule ambaye afahamu kuhusiana na kuelekea show ambayo inaenda kufanyika hivi karibuni, show inafanyika wapi, kiingilio, tiketi zinapatikana vipi?
Okay, show ni ipo Mlimani City tarehe 8 mwezi wa 6 hapo. Na imeandaliwa na 7 Media. Kwa mimi na kijana nitamnyoosha kama akija.
Wewe na
Aha. Na kuna wengine wasindikizaji wakiwa wanatusindikiza sisi ili kuni crown mimi kama the biggest comedian in this country. Kama nakuchanganya unasema.
Hapana, nakuelewa.
Ya kwa tickets.
Kama mchekeshaji mkubwa kuna hii nchi.
Yes, kwa wafuatilie page zetu. Mimi ya kwangu pia hata kwa kijana 7 Media ni kijana.
Kwa nini kijana sio Ndaro?
Kijana wafuatilie pale wataona details zote vizuri, ila lakini show ni tarehe 8 mwezi wa 6.
Swala la kizushi, utavaa lile shati lako lile?
Ile kubwa ile nitavaa kila kitu siku hiyo.
Au sio?
Nataka nimpige wa kila engo, kila character imnyooshe kijana.
Shukrani sana.
Asante sana.